Rais TV Buyez Al-Nurul Islam.
Tukasema kwamba mnafiki ni yule ambaye anayeukubali Uislamu kunako mdomo wake, anaupinga Uislamu kivitendo, anaupinga Uislamu kiitikadi. Kwa maneno anaonekana kweli ni Muislamu, lakini kwa vitendo vinamfanya yeye awe tofauti na Uislamu, kwa sababu vitendo vyake havitofautiani na vitendo vya Mayahudi au Manaswara au washirikina. Na mnafiki, ndugu yangu, hana alama teule ya kusema kwamba ukiiona moja kwa moja utafika una. Wamesifika kwa sifa zifuatazo, sifa ambazo tumeziweka, tumezichagua, tukazileta, tukaziweka machoni mwako, ili ndugu yangu Muislamu uanze kujitazama na kujichunguza. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, alkaisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut wal ajizu man atba'a nafsahu hawa wa tamanna ala Allahi al-amani hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Jambo la kwanza, Mwenyezi Mungu, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, hesabuni nafsi zenu kabla hamjahesabiwa na Allah tabaraka wa taala. Ni vizuri Muislamu
Ndugu yangu Muislamu, tumuokope Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo tabia ya 10 ni tabia ya mnafiki, hujaribu kutaka kukaa kati kwa kati baina ya Uislamu na ukafiri. Yeye mambo yake yote
anakuwa nataka akae, na hivyo humkuta na kwenda anayumba yumba, leo kwenye Uislamu, kesho kwenye ukafiri. Tumuokope Allah tabaraka wa taala.
Tunapoamua kuwa Waislamu, tuwe Waislamu wa ukweli. Tunapoamua kuwa Waislamu, tuwe Waislamu wa uhakika katika mambo yetu yote, katika maisha yetu yote, tuwe Waislamu. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah.
Rais TV Buyez Al-Nurul Islam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bihadihi wastanna bisunnatihi ila yaumiddin, amma ba'd. Kila sifa kamilifu ni zake Allah tabaraka wa taala. Ziada na rehma na amani zimmiminikie kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye na ali zake na masahaba zake na Waislamu watakaojaaliwa kumfata kwa wema mpaka siku ya mwisho. Tunamuomba Mwenyezi Mungu mtukufu kwa huruma wake na msaada wake atuweke miongoni mwao. Ndugu zangu Waislamu, karibuni kufuata kipindi chenu, kipindi cha shahada, kipindi ambacho kinamuelimisha Muislamu kutambua dini yake ya Uislamu na kujitambua yeye mwenyewe na kujitambua anawajibika nini katika kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu na katika kuacha makatazo yake. Ndugu yangu Muislamu, leo tunaingia katika tabia ya 10, tabia ya mtu ambaye aliyotoa shahada, tabia ya mtu ambaye aliyeukubali Uislamu, tabia ya mtu ambaye aliyekubali kuwa mwanafunzi na mfuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu Mtume alayhi salatu wasalam, kila aliyekubali kumfuata alilazimika kuwa na tabia njema na kuwa na mwenendo mzuri, kwa sababu mafunzo yote aliyakuja kuyafunza Mtume, kwa mafunzo hayo yalisifika, mafunzo hayo yalinawirika na tabia njema.
Tabia ya leo ni tabia ya kuchunga ahadi. Kuchunga ahadi. Ahadi uliopeana na Mola wako, ahadi uliopeana na viumbe wenziwe, ahadi uliopeana na dini yako, ahadi uliopeana na Mtume. Kama tunavyozungumza kila siku, mkataba, shahada ni mkataba wa makubaliano kati ya mwanadamu na Mola wake. Wakati mtu anatoa shahada, anamuahidi Mola wake kwamba maisha yake yote yatakuwa ni maisha ya kuwa chini ya amri ya Allah. Kwa hivyo tunaombwa mwanadamu katika maisha yake awe ni mwenye kutekeleza, awe ni mwenye kukumbuka ahadi aliyoitoa mbele ya Allah ya kumwabudu Allah, ya kufuata sheria zake na kuacha makatazo yake. Ndugu yangu Muislam, Allah tabaraka wa taala anamkumbusha mwanadamu akisema, alam ahad ilaikum ya bani adam alla ta'budu shaitan innahu lakum aduwwun mubin. Alam ahad ilaikum ya bani adam, je, hatukuwapeni ahadi enyi wanadamu, alla ta'budu shaitan, kwamba msimuabudu shaitani, innahu lakum aduwwun mubin, hakika shaitani ni adui aliyekuwa mkubwa. Kumbe suala la kuabudu ni suala ambalo mwanadamu na Mola wake waliahidiana. Mwanadamu akamuahidi Mola wake kwamba atamuabudu, atamtii, atafuata sheria zake. Sasa kwa hiyo ndugu yangu, tabia ya kuchunga ahadi, tabia ya kutekeleza ahadi, tabia ya kuwa sambamba na ahadi ni tabia za wafuasi wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, wale waliotoa shahada ya uhakika, shahada ya ukweli. Ndugu Muislam, kuchunga au kutekeleza ahadi ni miongoni mwa vipengele muhimu vya tabia njema ya wale Waislamu waliotoa shahada ya uhakika. Wale Waislamu waliotoa shahada ya uhakika, kuchunga kwao ahadi na kutekeleza kwao ahadi ni miongoni mwa vipengele muhimu katika dini yao. Bimaana ahadi na utekelezaji wake ni jambo muhimu. Uislamu umeliwekea umuhimu uliokuwa mkubwa. Utekelezaji wa ahadi ni matunda ya ukweli na ni matunda ya uaminifu na ni matunda ya mtu mkweli na mtu mwaminifu. Utekelezaji wa ahadi ni tunda ambalo halipatikani isipokuwa kwa yule mtu aliyekuwa mkweli na akawa mwaminifu. Mkweli anatekeleza ahadi na mwaminifu anatekeleza ahadi. Na Uislamu unatutaka tuwe wa kweli na tuwe waaminifu. Tutakapokuwa wa kweli na tukawa waaminifu, basi katika ukweli wetu na uaminifu wetu ndani yake patatoka tunda la utekelezaji wa ahadi. Ikiwa kwamba mtu hatokuwa mkweli wala hatakuwa mwaminifu, basi aelewe katika maisha yake kinyume cha ukweli ni uongo na kinyume cha uaminifu ni khiana. Ikiwa mtu atakuwa na tabia ya uongo na akawa na tabia ya kufanya khiana, basi aelewe uongo wake na khiana yake vitamzalia tunda la kuto kutekeleza ahadi. Maana yake maisha yake yote akiahidiana na Mola wake hatotimiza, akiahidiana na wanadamu wenziwe hatotimiza, chenye atapewa hatokifikisha, chenye atapewa hakitokuwa na thamani katika kuwasaidia wengine, kwa sababu ya kuwa na tabia ya uongo na tabia ya khiana. Kwa hivyo yule aliyekuwa na tabia ya ukweli akawa na tabia ya uaminifu, akawie atapata tunda la nini? La utekelezaji wa ahadi. Leo ukiona maisha yetu tunaishi, tukiahidiana hatutekelezi, tukiahidiana hatutimizi, Tukiahidiana hatutowi tulivyoviahidi, ishara ya kuonesha kwamba ukweli ndani ya watu, ukweli ndani ya jamii, uaminifu ndani ya watu, uaminifu ndani ya jamii umekosekana, hakuna. Ndiyo maana watu wamekaa watapeli watapeli, watu wamekaa wajanja wajanja, kwa sababu ya ukweli hakuna. Ndugu zangu, mtu mkweli na muaminifu ni lazima awe ni mwenye kutekeleza ahadi. Mtu hawezi akawa mkweli kama hatekelezi ahadi, na mtu hawezi akawa mwaminifu kama hatekelezi ahadi. Kwa hivyo ukijiona kwamba wewe ni Muislamu uliotoa shahada, ukaona mara kwa mara ahadi unazoziahidi hauzitekelezi, basi jua kwamba wewe una matatizo katika shahada. Shahada haikubaliani na mtu ambaye asiyokuwa mkweli. Shahada haikubaliani na mtu asiyokuwa mwaminifu kwa ndugu zake. Shahada haikubaliani na mtu ambaye ni mwenye khiana, ni muongo, asiyetekeleza majukumu na maelekezo aliyoelekezwa na Mungu wake na mtume na Uislamu. Ndugu yangu Muislamu, leo tunajifunza sana katika mafunzo ambayo tunafundishwa na kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mafunzo ambayo tukiyatazama tutayaona katika maelekezo ya Mtume madhara na mabaya ya ukosefu wa uaminifu na ukosefu wa ukweli. Kinachopatikana na kinachokuja ni uongo na uvunjaji wa ahadi. Allahu akbar! Uongo na uvunjaji wa ahadi ni alama tosha, tena alama kuu za wale watu ambao shahada zao zimetamkwa kwenye ulimi, hazikufika ndani ya moyo, bimaana wanafiki. Katika alama kubwa za wanafiki ni kusema uongo na kutokuwa muaminifu. Ukimuamini anakufanyia khiana, ukimpa hakurudishii, cha kwako anataka kiwe chake, kila kilichokuwa chake anataka kiendelee kuwa chake, na cha kwako kiwe chake, lakini chake kisiwe cha kwako. Muislamu aliyotoa shahada ya uhakika, Muislamu aliyemkubali Allah na akamkubali Mtume sallallahu alaihi wasallam na akakubali Uislamu, hana budi katika maisha yake ajidhatiti sawasawa katika kutekeleza ahadi zote alizotoa. Ahadi zote alizotoa, ziwe kubwa ziwe ndogo, zote azitekeleze, kwa sababu katika kutekeleza mambo ya ahadi ndani yake hutekelezeka mambo mema, hutekelezeka mambo mazuri. Unapotekeleza ahadi ndani yake hutekelezwa mambo mazuri na hupatikana mambo mazuri na amani na usalama na utulivu. Muislam akifanya khiana, akamfanyia mtu khiana, ikiwa Muislam akiahidi utekelezaji wa jambo alitekeleze, na akifanya khiana, basi aelewe kwamba yatakayotokea yatakuwa ni madhara makubwa zaidi ambayo yatamsibu yeye na kuwasibu na wengine ambao waliokuwa pembeni. Ndugu yangu Islam, kumfanyia mwenzio kinyume cha yale ambayo mliyokubaliana, unakuwa umemfanyia khiana, na kama utamfanyia khiana, basi elewa kwamba utaulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waislam, ahadi zote tunazozitoa, makubaliano yote tunayokubaliana na wenzetu, na yale yote tunayofungamana na wenzetu, tujue kwamba tutaulizwa mbele ya Allah tabaraka wa taala kama hatutoyatekeleza na tukayaweka katika nafasi yake.
Sura ya 17 aya ya 34, Allah subhanahu wa ta'ala anawafahamisha wale Waislamu waliowekeana ahadi na Mola wao na wakawekeana ahadi na wanadamu wenzao. Mwenyezi Mungu anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa awfu bil ahdi, natimizeni ahadi, natekelezeni ahadi mlizopeana za nyinyi na Mola wenu kwamba mtamuabudu, basi tekelezeni ahadi hizo za kumuabudu Allah tabaraka wa taala. Tekelezeni ahadi za nyinyi kuyaacha maovu yote ambayo Allah aliyowakatazeni na mkakubali katika shahada kwamba mtayakana na mtayaacha, basi tekelezeni ahadi hizo. Na kama kuna ahadi mlizopeana nyinyi wanadamu, wanadamu kwa wanadamu, Allah anasema zitekelezeni. Kwa sababu gani? Innal ahda, hakika ahadi yoyote ambayo mwanadamu aliyepeana sawa na Mola wake, sawa na mwanadamu wenzake, kana masulan, ahadi hiyo itakuwa ni yenye kuulizwa siku ya Kiyama. Siku ya Kiyama, ndugu yangu Muislam, ahadi yoyote uliyoitoa, ahadi yoyote uliyempa Allah, ahadi yoyote uliyempa Mtume, utaulizwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Hii ni aya inayopatikana katika sura ya 17 aya ya 34. Katika sura ya 16 aya ya 91, Allah subhanahu wa ta'ala naye pia anatufahamisha maneno mazuri ya kueleweka yenye faida. Mwenyezi Mungu anasema, wa aufu biahdillahi idha ahadtum, natimizeni ahadi mnazozitoa kwa jina la Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala mnapoahidi. Ahadi zote mnazozitoa kwa ajili ya Allah mnapoahidiana, ukamwahidi mtu nipe kitu fulani, insha Allah siku fulani nitakupa, mkaahidiana, basi kitu hicho kitekelezeni. Ahadi hizo zitekelezeni. Mmekwisha muweka Mwenyezi Mungu kuwa shahidi, msipozitekeleza ni matatizo. Wala tanqudul aymana ba'da tawkidiha, wala msivunje hizo ahadi baada ya kuzithibitisha. Ahadi zote mlizoziweka msizivunji baada ya kuzithibitisha na kuzipa uimara na kumshahidilisha Allah tabaraka wa taala kuwa yeye ni shahidi. Kwa hivyo Allah msimshuhudishi kunako mambo ya uongo. Wakad ja'altumullaha alaykum kafila, na hali mmekwisha mfanyia Mwenyezi Mungu kuwa shahidi. Mwenyezi Mungu mmemfanya kuwa shahidi kunako mambo yenu. Mungu mmemfanya kuwa shahidi kunako mambo yenu. Basi kwa hiyo msimfanyii Mwenyezi Mungu khiana kunako ahadi ambazo mnazokwenda mnazitoa. Inna Allaha ya'lamu ma taf'alun, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayajua yote mnayokuwa mnayafanya. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, jicho la Allah linaona, masikio ya Allah yanasikia. Chochote kile ambacho mwanadamu anachokifanya, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakitambua, anakielewa. Katika aya hii ndugu yangu Muislam ambaye unayenisikiliza katika muda huu, ahadi yoyote lazima itolewe na itekelezwe, na Mwenyezi Mungu asifanywi kuwa shahidi kunako mambo ambayo hayatatekelezeka. Hii ni sura ya 16 aya ya 91. Pia Allah tabaraka wa taala katika sura ya 5 aya ya 13 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema pia, fabima naqdihim mithaqahum la'annahum waja'alna qulubahum qasiya. Subhanallah, aya hii Allah tabaraka wa taala anazungumza akituhadisia yaliyotokea Kwa wale Banu Israil. Allah anasemaje? Kwa sababu ya kuvunja kwao ahadi, Allah tabaraka wa taala anasema tuliwalani na tukazifanya nyoyo zao kuwa ngumu. Kwa nini walilaaniwa? Kwa sababu ya kuvunja mikataba na ahadi waliopeana sawa na Mwenyezi Mungu, sawa na wanadamu wenzao. Kwa nini Mwenyezi Mungu amezifanya nyoyo kuwa ngumu? Kadhalika sababu ya kwenda kinyume na ile mikataba waliopeana. Kwa hivyo ahadi ni kitu kikubwa, ahadi ni kitu kizito ambacho mwanadamu akiwekeana na Mola wake, akiwekeana na wanadamu wenzake, ajitahidi kutekeleza. Asipotekeleza atalaaniwa mbele ya Allah, asipotekeleza ataulizwa mbele ya Allah, na kuna hatari moyo wake Mwenyezi Mungu akaufanya kuwa mgumu kunako kusikia maneno ya Allah au kutekeleza maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, aya hizi zinatosha kutuonesha umuhimu wa kuchunga ahadi katika Uislamu. Bimaana katika Uislamu ahadi ni kitu muhimu sana, ni kitu kikubwa sana ambacho mwanadamu akikipuuzia anaweza akapata hasara iliyokuwa kubwa. Aya hizi ndugu yangu Muislamu zinatubainishia kuwa utekelezaji wa ahadi ni amri kama amri nyingine za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unapoahidi kitu lazima utekeleze. Usipotekeleza unavunja amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amri za Allah ni nyingi, na hizo amri za Allah usipozitekeleza utaulizwa mbele ya Allah Tabaraka wa Ta'ala kile ambacho ulichokiahidi haukukitekeleza. Ndugu yangu Muislamu, katika utekelezaji wa ahadi hupatikana manufaa mema hapa duniani na malipo makubwa kesho akhera. Kama mwanadamu atajipamba akawa na tabia ya kutekeleza ahadi, akawa na tabia ya kuchunga makubaliano ambayo waliokubaliana na Mwenyezi Mungu na mwanadamu mwenzake, basi aelewe kwamba hapa duniani atakuwa na maisha yaliyokuwa mema na huko akhera atakuwa na mema zaidi kuliko yale ambayo aloyapata duniani. Tunafahamishwa pia katika Qur'ani kuwa miongoni mwa watu wema, miongoni mwa watu wazuri watakaofaulu na wakafuzu mbele ya Allah ni wale waliotekeleza ahadi zao, ni wale waliotekeleza mikataba yao, ni wale waliyekubali kutekeleza yale yote waliyekubaliana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema katika sura ya 23 aya ya kwanza mpaka ya 8. Lakini ndugu yangu Muislam, sisi tutagusa aya ya kwanza na aya ya 7 na ya 8 kwa sababu ndizo ambazo tunakusudiwa. Yaliyokuwa katikati yote ni sifa za wale ambao tunaitaka kuwazungumza. Allah tabaraka wa taala anasema qad aflaha almu'minuna, hakika wamefuzu Waislamu wa ukweli. Wale Waislamu waliotoa shahada za uhakika, wakatoa shahada za ukweli, wakamuamini Mwenyezi Mungu ukweli wa kumuamini, wamefuzu katika maisha ya hapa duniani, wamefuzu katika maisha ya kaburini, wamefuzu katika maisha ya akhera. Japo watakuwa wanyonge, japo watakuwa wamaskini, japo maisha yao yatakuwa madogo, lakini madamu wanatekeleza ahadi, basi wamefaulu. Qad aflaha almu'minun, bila shaka Waislamu wa ukweli wamefaulu. Walladhina hum liamanatihim, na wale ambao katika amana zao, wa ahadihim, na ahadi zao walizozitoa, rauna, wanazichunga na wanazitekeleza vizuri. Bimaana kwamba Kila Muislamu aliyotoa shahada ya uhakika, akatoa shahada ya ukweli, amefaulu hapa duniani. Maisha yake yatakuwa mema, maisha yake yatakuwa mazuri. Na pia yule ambaye katika amana zake, yule ambaye katika amana zake ambazo kaaminiana na ndugu zake wanadamu na Mola wake, na akatekeleza ahadi walizopeana, sawa mwanadamu na Mola wake au mwanadamu na mwanadamu mwingine, akazitekeleza, amefaulu. Ndugu yangu Muislamu, kufaulu kwa mwanadamu ni kuhakikisha mwanadamu anapata kibali cha kwenda peponi. Kufaulu kwa mwanadamu ni kuhakikisha mwanadamu anakwenda sambamba na maamrisho ya Mwenyezi Mungu, anakwenda sambamba na kuyaacha yale yote ambayo Mwenyezi Mungu aliyemkataza. Kufaulu kwa mwanadamu ni mwanadamu atakapokuwa tayari kumjua Mungu ni nani, mtume ni nani, Uislamu ni nini, na Mungu katuamrisha nini, katukataza nini, na mtume katuamrisha nini, katukataza nini, na Uislamu unatuamrisha nini, unatukataza nini. Mwanadamu atakapokuwa na tabia hiyo ya kuyajua maamrisho ya Mungu na kuyatekeleza, na kujua makatazo ya Mungu na kuyaacha, basi huyu kaingia katika daraja ya wale watu wema wacha Mungu ambao watakayefaulu, ambao katika maisha yao wanaishi kwa kutekeleza ahadi walizopeana na amana wanazohifadhishwa na wanaweka wanazitekeleza. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, pia Allah tabaraka wa taala katika maneno mengine anazungumza sifa za watu wema, walmufuna biahadihim idha ahadu, na watu wema ni wale ambao wanaotekeleza, ni wale ambao wanaotekeleza ahadi zao wanapoahidiwa. Wakiahidiwa wanatekeleza ahadi zao. Ndugu yangu Muislamu, aya hizi zote zinatuonesha umuhimu wa mtu kuwa mcha Mungu, umuhimu wa mwanadamu kuwa muaminifu mbele ya Allah na mbele ya wanadamu wenzake. Waislamu, tujitahidi kuwa tunatekeleza ahadi. Kwa hivyo kila siku Muislam, popote pale utakapokuwa, jua kwamba kuna ahadi mliyepeana na Mola wako. Ahadi hiyo ni ahadi ya kumwabudu Allah, na ndiyo maana kila siku tunapokuwa tunaswali tumewekewa sura ambayo ndani yake mna ahadi ya kuweza kujikumbusha tuliyopeana na Allah. Tunaposoma Suratul Fatiha, ndani yake mna aya, mna kipengele tunasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe tu ndiye tunayekuabudu. Kwa nini tunakuabudu? Tunakuabudu kwa sababu tuliwekeana mikataba ya kwamba tutakuabudu maisha yetu yote. Tumewekeana mikataba. Mkataba wa mwanadamu kumwabudu Mola wake ni mkataba ambao mwanadamu ameufanya kabla mwanadamu hajafika hapa duniani. Wa iyyaka nasta'in, na wewe tu ndiye tunayekutegemea. Kwa hivyo katika ibada Allah anaabudiwa kwa kufuata sheria zake na kuacha makatazo yake kwa utaratibu uliofunzwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na pia Allah anaabudiwa kwa kutegemewa katika kila jambo. Wewe Muislam unapomtegemea Allah katika maisha yako yote, kwa hivyo wewe unakuwa katika ibada ya kumtegemea Allah katika mambo, jambo lizito, jambo ligumu, unakuwa tayari kumtegemea Allah. Kwa hivyo mkataba wa kwanza wa mwanadamu na Mola wake ni mkataba ambayo mwanadamu aliyeuweka kabla mwanadamu hajafika duniani. Na kuna mkataba wa pili ambao kila siku tunautoa tunapokuwa ndani ya swala, tunapokuwa sehemu, tunapotaka kuwa Waislamu tunatoa mkataba wa pili. Tunapotaka kuwa Muislamu tunatoa mkataba wa shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Maneno haya ni mkataba wa kwamba hatoabudiwa Allah na kuchanganywa.
Ataabudiwa Allah yeye mmoja wa pekee. Ni kwamba vitu vyote vibaya unavikataa, vizuri alivyoviamrisha unavipokea, na kwamba Muhammad ndiyo mwalimu wa kukuelekeza na kukuongoza namna ya kumwabudu Allah na namna ya kufanya nini na namna ya kuachana na yale mabaya yote aliyoyakataa. Katika shahada, ndugu yangu Muislam, katika shahada tu ambazo mara nyingi huwa tunatoa ni ahadi katika maisha yetu, ni mkataba katika maisha yetu, na katika kuendeleza maisha yetu ni ahadi tunayopeana ya kuwa maisha yetu yote tutaishi kwa kumtii na kumnyenyekea Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye peke yake. Katika njia zote Allah tutamuheshimu, Allah tutamtii, Allah tutamfuata. Katika maisha yetu yote tutaepukana na kile ambacho Allah alichokikataa na akakikemea. Katika kutoa shahada, ndugu yangu Muislam, ni kufuata mwenendo mwema wa kiongozi wa umma Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, na kutoa tena mkataba wa kwamba hatutomuasi Allah na wala hatutomuasi mtume wake Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, na kwamba tutakuwa watiifu na wanyenyekevu. Kwa hivyo shahada ni mkataba na ni ahadi tunayoitoa mbele ya Allah. Muislamu mzuri analazimika kuitekeleza ahadi hiyo, na ndiyo maana Muislamu anapovunja ahadi atapata adhabu iliyokuwa kubwa, na kuonesha kwamba umuhimu wa ahadi, kwamba kila siku tumewekewa Suratul Fatiha ambayo ndani yake mna kipengere cha kuhakikisha kuwa sisi ni watiifu na wanyenyekevu na kumthibitishia Mwenyezi Mungu, iyyaka na'budu, wewe tu ndiye tunayekuabudu, hatumuabudu yoyote isipokuwa wewe, wa iyyaka nasta'in, na wewe tu ndiye tunayekutegemea katika maisha yetu ya hapa duniani na baada ya kutoka na maisha ya akhera. Mwenyezi Mungu atupe maisha yaliyokuwa mema hapa duniani na maisha mema baada ya kutoka duniani. Na mkataba mwingine, ndugu yangu Muislamu, tunaudhihirisha ndani ya swala, tunamshuhudia Allah kuwa yeye ni mmoja wa pekee ambaye hana mshirika, ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa wala hafanani na chochote, na kwamba tutamtii na tutakuwa wanyenyekevu na tutakuwa wasikilivu wazuri kunako yale yote ambayo aliyotuelekeza. Ndani ya swala kuna mikataba miwili ambayo tunaisema katika awamu tofauti. Pia na tunashuhudia na tunaweka mkataba mwingine, mkataba wa kumkubali mtume na kumwamini mtume kwamba yeye ni mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, tunaamrishwa na Qur'ani kuchunga ahadi zozote tulizotoa, na ahadi ya shahada mara nyingi kila siku tunakuwa tunaamrishwa. Ahadi ya kumtii Mwenyezi Mungu tunaamrishwa, ndiyo hapa na Allah Tabaraka wa Taala katika sura ya 17 aya ya 34, Allah Tabaraka wa Taala anasema, anatukumbusha wanadamu wa Islam waliotoa shahada za uhakika. Allah anawaambia wa aufu bil ahadi, na timizeni ahadi zote ambazo mlizoahidiana nyinyi na Mola wenu na nyinyi na wanadamu wenzio. Innal ahada kana mas'ula, kwa hakika ahadi ambazo mlizotoa mtaulizwa mbele ya Allah Tabaraka wa Taala. Ndugu yangu Muislamu, kuvunja ahadi ya halali pasina dharura ya aina yoyote ni miongoni mwa tabia za unafiki. Ukimwona mtu ambaye katika maisha yake ameahidiana na mwenziwe, tena ahadi ni ya halali siyo ya haramu, alafu ahadi ile akaivunja, basi huyo huwa na tabia ya unafiki, japokuwa yeye anajidai kwamba ni Muislamu. Na katika mchakato wa maisha ya kila siku tunaweka ahadi za aina nyingi sana Na ahadi hizo tujitahidi sana kuzitekeleza. Tusipozitekeleza tutakuwa na hatari iliyokuwa kubwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ndugu yangu Muislam, tazama ahadi unazozitoa. Je, ahadi hizo unazitekeleza? Ahadi hizo unazifuata? Usipozifuata basi jua matatizo yatakuwa makubwa sana hapa duniani na mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa kumalizia, tumuombe Mwenyezi Mungu atusaidie tuwe wenye kuyasikia mazuri na kuyafuata, na kusikia maovu na kuepukana nayo. Yale tunayopatia Mwenyezi Mungu atulipe, na yale tunayokosea Mwenyezi Mungu atusamehe, atuweke miongoni mwa waja wake waliokuwa bora, wale ambao watakayetimiza ahadi zao na wakazichunga vizuri na wakafa wako chini ya unyenyekevu wa Allah kwa kufata ahadi ambazo walizozitoa za kumwabudu na kumtii na kufuata sheria zake. Tukutane mara nyingine katika tabia za mtiririko ambazo tunaendelea kuzitoa ili kumtofautisha Muislamu ambaye aliyotoa shahada ya uhakika na Muislamu ambaye shahada zake sio imara, sio za uhakika. Kuna watu wanatoa shahada zinawatoa katika Uislamu, wala zinawatoa katika ukafiri, wala haziwapeleki katika Uislamu, bali zinawapeleka katika unafiki ambao katika Uislamu utamkuta hayuko na katika ukafiri utamkuta hayuko. Yeye anaelea kati kwa kati. Saa fulani anafanana Muislamu, saa fulani anafanana kafiri, saa fulani anafanya vitendo vya Kiislamu, saa fulani anafanya vitendo vya ukafiri. Akiwa na Waislamu anawakumbatia, akiwa na makafira anawakumbatia, akiwa na Waislamu anasema mimi niko pamoja na nyinyi, akienda kwa makafira anawaambia mimi haswa ndio niko pamoja na nyinyi, miwale nilikuwa nawachezea. Kwa hivyo unamkuta yule mtu ambaye asiyotekeleza ahadi, maisha yake yanakuwa ni maisha ya kuyumba yumba, uku hayuko, uku hayuko, uku hapati, uku hapati. Kwa hivyo yeye anakuwa mfano kama vile huyo, na huku anajidai kwa kuvaa kanzu, kwa kuvaa kofia, au kwa mwanamke kuvaa hijabu na kuweka mashesheti, anajidai kwamba ni Muislamu, kumbe amekwisha toka ndani ya Uislamu katika uvunjaji wa ahadi. Na leo tujitazame na itazame shahada yako ndugu yangu Muislamu, suala la ahadi. Je, shahada yako inakupeleka wapi na inakukataza nini? Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, tukutane mara nyingine katika tabia zingine na Rais TV, Nuru ya Kiislam, TV yako ambayo imewekwa kwa lengo la kufufua Uislamu, kwa lengo la kuwaelimisha Waislamu na kuwaelekeza katika mambo yaliyokuwa mazuri. Ni mimi mtumishi wako kwa ajili ya Allah. Tukutane mara nyingine. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Rais TV Buyez An-Nurul Islam.